Naitwa Mwalimu Victorian Stefani, lakini niko na wainjilisti hapa. Naweza akajitambulisha Mwinjilisti Fariji.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa majina naitwa Fariji Nyabwile Mwasunga, ni mwinjilisti katika chuo cha Mission cha Sayuni. Nashukuru nafurahi kukutana nanyi.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda jamaa na ninafurahia kuwaona, na tunafurahi kwa nafasi ambayo mmetupatia kuja mahali hapa, kuja kuungana kwa pamoja, kuja kujifunza neno la Mungu. Amina. Kwa hiyo kwa majina kabisa kamili naitwa Emmanuel Johnson Mkumbo, nipo katika chuo cha Mission cha Sayuni, tupo pale Mwananyamala sokoni. Amina.
Amen.
Nawapenda, tupo pamoja.
Amen.
Kama walivyoweza kujitambulisha, mimi pia bila kusahau naitwa Mwalimu Victorian Stefani Tabei. Sisi wote kwa pamoja tunatokea iko chuo cha umisheni cha Sayuni ambacho yani makao makuu yetu yapo hapo Mwananyamala Magengeni, mbele ya kituo cha hospitali Mwananyamala hospitali, mbele kidogo ndio kuna kituo hiko cha Mwananyamala Magengeni. Sasa sisi ndio tunatokea hapo. Amina.
Mm.
Sasa dada Agnes Mwenda tumeweza kufahamiana naye na amekuwa wa baraka sana, na amekuwa akijifunza mambo mengi sana, na aliona pia anao watu wengi nyuma, nao aliona huduma hii ni nzuri, kwa hiyo ni vyema pia nanyi muweze kupata. Ndio maana aliandaa kitu kama hichi, na hatimaye sisi tumekuja kutimiza ile lengo lake. Amina.
Amen.
Lakini ni mawazo au tuweze kusema ni lengo lake, lakini ni Mungu ndio amemuongoza. Amina.
Amen.
Basi kwa kuwa Mungu ndio amemuongoza, na ndio maana sisi tumeona hatuna budi kuweza kuifanya, kwa sababu na sisi tunafanya kazi hiyo hiyo ya Mungu. Amina.
Amen.
Basi leo tuko mahali hapa kuweza kujifunza na tumeanza, yani leo ndio tumeanza rasmi programu hii ambayo dada yetu ameweza kuiandaa. Kwa maana hiyo tutakuwa tukifanya hivi mara kwa mara, tutakuwa tukikutana hapa na kuweza kujifunza, na kama kuna sehemu yoyote inakuwa ni changamoto kwenye Biblia, mtakuwa wazi kufanyaje? Kuuliza. Amina.
Mm.
Kwa sababu hata sisi wenyewe sio kwamba eti labda huenda tulishuka tu kutoka mbinguni tukayajua haya yote.
Amen.
Hapana, tuliweza kujifunza kama ninyi. Amina.
Amen.
Amen.
Hatimaye kupitia hiyo njia ya kujifunza tukaweza kupata kuyaelewa yote. Hata mimi mwenyewe ilikuwa mwanzoni kabla sijajifunza haya maneno yaliyokuwa humu, ilikuwa ngumu sana kutambua, yani yanamaanisha nini, ilikuwa hivyo. Lakini baada ya kujifunza nimeweza kupata kuelewa yote. Na namna ambavyo sisi tunafundisha hatuwezi kujisifia, lakini ni kwa sababu ya upendo wa Mungu na rehema za Mungu kuamua kutufunulia sisi, imekuwa ni baraka sana, na kwa muda mchache sana tuliweza kuyaelewa haya yote. Programu hii naamini hata nyinyi wenyewe kama mtaweza kuwa mnaifuatilia mara kwa mara, mtakuja kuona kwa muda mchache mtakuwa mnaelewa vitu vingi, kwa sababu programu ambazo sisi tunaziweka ili watu waweze kujifunza inakuwaga ni miezi 10 tu, lakini una uwezo wa kujua kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Amina.
Amen.
Amen.
Ndani ya miezi 10, ambayo hii miezi 10 inakuwa inashangaza sana, kwa sababu kuna watu wengine wanaenda kusoma Biblia huko wanatumia muda mwingi sana, na lakini ukimuuliza maswali ndani ya Biblia anakuwa bado ana changamoto. Changamoto kwa sababu gani? Nimesema hapo mwanzoni kwamba kwa neema zake Mungu aliweza kutufunulia sisi, na ndio maana tumeweza kuyatambua haya yote. Amina. Kwa maana hiyo hivyo hivyo kama Mungu aliweza kutubariki na sisi, na kama tumeweza kufika eneo hili, basi hata na nyinyi pia neema hii mtapata kuipata.
Mm.
Amina.
Amen.
Sawa. Kwa hiyo leo ni kwa sababu ni utangulizi, tutaweza kujigusia, tutagusia tu somo moja, alafu vipindi vinavyokuja tutakuwa tukijifunza vitu vingi sana ili kuweza kufanyaje kuelewa haya mambo yote yaliyoandikwa kwenye Biblia. Amina. Sasa hivyo ndivyo inavyokuwa.
Unajua mwache tu taratibu.
Na kama pia mtu atapenda kujifunza mengi zaidi pia, tunawakaribisha pia kwenye chuo chetu cha Sayuni, kwa sababu tunafundisha pasipo gharama yoyote. Programu za huku inategemea na dada yetu atakavyokuwa anazipanga. Inaweza ikawa labda kwa wiki mara moja au mara mbili, sasa sijajua kwa namna ambavyo yeye atajaliwa, lakini Kwa yule ambaye anakuwa na kiu labda akitaka kuelewa kwa haraka na labda kutokana na hiyo programu
Kumbusha bana, sije kaanza moja kwa moja rafiki yangu.
Utamtoa kwenye njia.
ambayo sisi tutakuwa tukiifanya huku, labda anaona kama inaweza ikawa inamchelewesha, anaweza akaja chuo moja kwa moja.
Peni nilikuwa nayo nimeweka.
Amina, ambao kama tulivyosema hapo sasa hivi. Na masomo haya yote tunafundisha pasipo gharama. Naamini hata na nyinyi tumeshawahi kugusia gusia au kusikia sikia baadhi ya maneno ya Yesu. Alisema kwamba anayeona kiu na aje, alafu anasema maji bure kabisa pasipo gharama. Hata ukisoma ile Isaya ulikuwepo unabii ulikuwa unazungumza hicho kitu. Hata Isaya alikuwa anasema huo unabii kwenye ile Isaya 55 ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu uliwahi kutokaga kwamba yeyote mwenye kiu au njaa anaweza akaja akala, lakini pasipo gharama yoyote. Kwa nini kutoa fedha kwa kitu ambacho sio chakula? Amina. Manake hii ilikuwa inaonyesha wazi kwamba maneno ya Mungu iko siku yatafanyaje? Yatatolewa bure kabisa. Na tukumbuke pia Biblia inavyoweka wazi kwamba haya maneno ndio yatakayohukumu siku ya mwisho. Amina. Je, ikiwa tumeweka gharama alafu mtu akashindwa kusoma kwa sababu ya hiyo gharama, siku ya mwisho Biblia ndio ina hukumu. Hauoni itakuwa ni shida? Nasema mimi sikuwa na hela. Nani atakuwa analaumiwa hapo? Manake hii lawama inaweza ikaenda kwa Mungu kwamba mimi sikuwa na hela, sasa utanihukumu vipi? Sikuweza kusoma. Halo. Ndio maana neno la Mungu linakuwa ni bure.
Amen.
Kwa sababu gani? Kusiwepo na kisingizio. Mungu hana mawa, yani hana lawama. Amina.
Amen.
Lawama hana kwa sababu ya nini? Kila kitu chake kinakuwa wazi. Sasa ni sisi wenyewe kuchagua. Sasa usipochagua fungu jema, maana yake hata ikija kuwekwa wewe kuambiwa kwamba neno hata lilikuwa linatolewa bure, ila wewe ulishindwa kutenga muda kujifunza. Sasa ni kosa la nani? Linarudi kwako wewe mwenyewe. Amina.
Amen.
Sasa kabla sijaanza kufundisha hii somo ambalo tutajifunza leo, nitamkaribisha kwanza mwinjilisti aweze kufungua kwa maombi, alafu mara baada ya hapo tutaweza kuanza. Amina. Amina. Karibu Stefan.
Haleluya. Amen. Amen. Okay, tuombe, tufumbe macho. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu na saa kama hii. Tunakurudishia heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi. Tazama, umetupa pumzi ya uhai mpaka tuko mahali hapa. Tunakurudishia uweza Baba, maana umetukuka sana. Tazama muda huu tunajikabidhi mikononi mwako, wainjilisti pamoja na mwalimu wetu pamoja na waumini wote ambao tumekusanyika mahali hapa. Tunaomba Baba Mungu, tunapoenda kujifunza neno lako la uzima, tunaomba Baba Mungu tukaweke ili neno katika akili zetu na katika mioyo yetu. Hatimaye Baba tukalitendee kazi sawa sana mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi na tunaombea na wale Baba Mungu ambao hawajaweza kufanikiwa kufika mahali hapa. Baba Mungu, tunaomba wawezeshe waweze kushinda kila changamoto ambazo wanapitia ili waweze kufika mahali hapa kuja kujifunza neno lako la uzima. Ni katika jina lako takatifu lenye uweza na nguvu, tunaomba uwe nasi Baba kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tunaomba haya tukiamini na tunajikabidhi mikononi mwako kupitia jina lako Yesu Kristo mpendwa, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Amen.
Amina.
Okay.
Tujifunze nini? Basi tunashukuru pia kwa baba mtu kwa kufungua kipindi chetu, na tutaweza kujifunza leo somo la kwanza kabisa kwenye Biblia. Amina. Na hili ni somo ambalo linatangulia somo linalofuata linalohusu mbinguni na jehanamu. Amina.
Amen.
Ila utangulizi kabla hatujalifikia hilo somo tutalisoma leo ambalo kichwa cha somo kinasema twende mbinguni. Amina.
Amen.
Wote hapa naamini maisha yetu ya imani tumekuwa tukiyafanya, lakini tunatumaini hilo la kwenda mbinguni. Au kuna mtu ambaye anatumaini la kwenda jehanamu? Halo? Kama yupo anyoshe mkono.
Kwa hiyo wote maisha yetu ya imani tumekuwa tukiyafanya, lakini tunatumaini ndani yetu na kwamba iko siku moja tutaenda wapi? Tutakwenda mbinguni. Amina.
Amen.
Kwa maana hiyo, kumbe tunapaswa kujua zaidi pia kuhusiana na hili somo. Kwa sababu gani? Tukifahamu ambapo sehemu tunaelekea ni njema zaidi. Amina.
Amen.
Sasa leo tutagusia namna gani ambapo tunaweza tukapata hiyo njia ya kuweza kufika kwenye mbinguni. Lakini somo linalofuata tutaweza kuangalia mbinguni ni wapi na pana muonekano gani. Amina. Maana kuna baadhi ya watu wanasema wameenda mbinguni, lakini vitu ambavyo